Pengine kuna mtu au watu fulani unapambana nao sana katika ulimwengu wa roho. Wakati mwingine si tu katika ulimwengu wa roho, hata katika mwili wamekuwa wakijiinua, wakisimama kwako kama watesi, wakitamani aibu yako, wakitamani anguko lako. Unashindwa ufanyaje? Wanainuka, wanaungana makundi makundi, wengine wanalingia vitu vyao, uchumi wao, nafasi zao, mahali ambapo Mungu amewapa, pengine wanajivunia hayo. Kwako wamekuwa maadui wakubwa, wanapingana nawe pasipo sababu ya msingi. Wanajiinua, wanatamani uaibike, wanatamani ufedheheke, wanatamani ushuke chini. Wakati mwingine Mungu amekupa nafasi fulani, wamesimama wakitamani ushuke, wamesimama wakitamani upotee. Lakini nataka nikwambia kwamba yuko Mungu aliyesema kwamba adui zetu watakuwa adui zake. Kila anayepambana na wewe kwa namna yote ile, huenda pengine umefunuliwa na unamjua, unajua kabisa ni fulani amesimama kinyume na wewe katika kila jambo. Yeye yuko mpinzani tu, anakupinga, anapingana na wewe. Unatakiwa ufanye jambo la msingi katika imani. Andika jina lake mahali au andika majina yao, alafu twende tukamkabidhi Mungu vita hii. Nataka nikwambie kwamba vita hiyo sio ya kwako. Usipigane na mwenyewe, utakosea. Usipigane na nguvu zako, utakosea. Acha vita hii yaipiganie Mungu. Kuna wakati kuna watesi wanasimama mbele yetu. Kuna watu wanainuka, wanatamani tu mambo yaharibike, vitu vichanganyikiwe na uharibifu utokee, ndio furaha yao. Wapo hao. Wapo tena, wakati mwingine ni watu wanaotujua. Wakati mwingine ni watu tuliowaamini na kuwapa thamani fulani. Ni watu tuliowaamini na kuwapa nafasi fulani. Huenda wakageuka hao hao wakawa wabaya wako. Huenda akageuka huyo huyo akawa adui yako. Tunajua kwamba kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, lengo ni kuharibu maisha ya wenzao. Lengo ni kuwafanya wengine wapotee. Acha niseme na wewe, Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Kila silaha itakayorushwa juu yako haitafanikiwa. Na ulimi wowote utakaoinuka juu yako, Mungu ataugeuza na kuhukumu kwa mkosa. Yeyote yule aliyesimama kinyume na wewe kwa lengo la kupata aibu yako, kwa lengo la kukufedhesha au kukushusha chini, kabla ya wewe kushuka atashuka mwenyewe. Kabla ya wewe kuaibika ataibika yeye mwenyewe. Tena ataibika yeye na uzao wake. Mungu ni mkuu sana. Amesema kisasi si juu yetu, kisasi ni juu yake Bwana. Kisasi sio juu yako. Usilipize kisasi kwa namna ya kimwili. Usipambane kwa namna ya mwili. Usishindane kwa namna ya mwili. Yuko Mungu aliyesema atatupigania. Yuko Mungu aliyesema atatutetea. Kuna wakati akili zetu zinaweza zikafanya tuwaze mambo mengi, tukafika mwisho, tukasema Mungu ni kwa nini umearuhusu haya? Lakini nataka nikwambia kwamba kuna mambo Mungu anaweza karuhusu ili aweze kutambulisha ukuu wake. Mungu anaweza kujidhihirisha kwako na kuonyesha kuwa yeye ana nguvu kuliko hao. Mungu anaweza kujitambulisha kwako kwamba yeye ni hodari na jemedari, simba wa kabila la Yuda, mwenye nguvu za kivita kuliko wao. Andika majina yao kama wako wengi, na kama yuko mmoja andika jina lake. Nataka nikufundishe jambo la msingi. Tuenda kuigeuza vita hii, kuitoa katika mwili na kuipeleka katika roho. Huenda kuna mashambulizi ambayo wamekutumia. Huenda kuna visasi vinavyofanywa juu yako. Mungu yuko upande wako. Jambo la kwanza, nenda kaombe msamaha baada ya kuandika hilo jina. Omba rehema kwa ajili yako. Omba rehema kwa ajili yake, kwa sababu huwezi kujua ni nini ambacho Mungu anataka akifanye. Bwana Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Ninaomba rehema kwa ajili ya vita hii. Ninaomba huruma yako, mwingi wa msamaha, mwingi wa kurehemu. Rehemu jambo hili. Rehemu Bwana. Kama kuna namna ufahamu wa mtu huyu ulifika mwisho, akawaza mabaya, naomba Bwana uondoe uchungu huo na kusi Mungu ingilia kati. Yeyusha maumivu na uchungu uliokaa ndani. Mpe neema nyingine, mpe hatua nyingine, mpe nafasi nyingine, mtie nguvu na kumtetea katika jina la Yesu Kristo. Basi kama tayari umeshaandika jina hilo, nataka jina hilo ulikamate. Wakati naendelea kuomba, endelea kulifinyanga, yani chana hiyo karatasi, alafu endelea kufinyanga huku na unaomba pamoja nami. Utaenda kuona kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Utaenda kuona vita ambayo Mungu anaingilia. Anza sasa kufanya jambo la imani. Chukua hiyo karatasi yako, fanya jambo la imani sasa. Anza kufanya jambo la imani. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako. Kama vile mtu huyu anavyofinyanga karatasi hiyo yenye jina ndani, hii vita Bwana tunaigeuza, tunaileta kwako.
Wewe Mungu unaweza kupigana na adui zetu. Tena Mungu unapigana kwa haki. Baba, umesema maadui wanaoinuka juu yetu watapigwa na kuaibishwa, na ukasema Bwana jina lako litatukuzwa, kama vile Mungu ulivyotetea watumishi wengi katika maandiko, ukapigana kwa niaba yao. Hata sasa Bwana tunakusii, tumekukimbilia wewe uliyekuwa kweli yetu, uliyekuwa msaada wetu, Mungu mwenye haki. Maadui wameinuka juu yetu, wanatamani watule nyama, wanatamani watufanye mawindo, lakini Mungu umesimama upande wetu, ambaye hautakubali kuwa mawindo wa adui zetu. Utatupigania Baba, katika jina la Yesu. Ninaigeuza vita hii. Hao watu na huyo mtu anaendelea kufinyangwa kwenye karatasi hiyo katika ulimwengu wa roho, ninaenda kila kinyume na kazi zake zote. Chochote alichokifanya juu ya mtu huyu, mitego aliyoitega, iwe kwa nguvu za giza, iwe kwa watu, iwe kwa maneno, naifuta kwa jina la Yesu. Nashusha nafasi yake, nashusha nafasi yake, nashusha mipango yote katika jina la Yesu Kristo. Ninafinyanga katika ulimwengu wa roho, ninaachilia moto katika ulimwengu wa roho. Natuma nguvu yako Mungu ikapigane yenyewe, na kutuma malaika wa zamu, nenda ukapigane mwenyewe, nenda kapigane mwenyewe. Natuma malaika wote wanaohusika na vita waende wakapigane juu ya vita hiyo. Silaha yote iliyorushwa kinyume na mtu huyu naipiga na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto ulao, naachilia nguvu ya kimungu iende huko huko, iende huko huko. Hayo maneno yote yaliyotamkwa nayafuta kwa jina la Yesu, nayaharibu kwa jina la Yesu. Kila uchawi na silaha za giza zote naziponda ponda, naziyeyusha, nayeyusha matamko yote, nayeyusha visasi vyote, nayeyusha mashambulizi yote. Yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Ewe mtesi, enyi watesi, kamatwa kwa katika ulimwengu wa roho. Tunaigeuza vita hii, tunaachilia moto. Kama kuna uchawi na uganga, tunatuma moto, tunatuma moto, natuma moto, na finyanga, na finyanga, na finyanga, na finyanga, na finyanga, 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 finyanga. Haribu kila kazi ya giza, haribu katika ulimwengu wa roho, haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu. Mipango yote ya giza iharibike mbele yako, iharibike mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutetee, Mungu akupiganie. Vita hiyo isiwe yako, ikawe vita ya Bwana. Malaika wa zamu akapigane kwa ajili yako, malaika wa zamu akasimame kwa niaba yako katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Utaenda kuona Mungu akifanyia mambo makubwa. Usiogope. Wakati mwingine ukaona naye akakununia, wakati mwingine unaweza kuona naye akainuka na kufanya hiki na kile, na mwingine akaomba msamaha mwenyewe, na Mungu akaingilia kati, amani ikapatikana kwa ghafla. Huo ni mkono wa Bwana, na Mungu ameingilia kati vita yako. Mungu yuko pamoja nawe, usiogope. Mkono wa Bwana wenye nguvu umekuokoa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Ikiwa umebarikiwa na huduma hii, unatamani uendelee kupata vipindi vingine vya kiroho na kimaombi siku, tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa, au nitafute kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Ikiwa unahitaji kuachilia sadaka yako ya hiari ya kujiambatanisha na maombi haya ili yawe na nguvu zaidi katika ulimwengu wa roho, basi nimekuwekea namba za matoleo hapo, unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.